Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, bwana, moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Hii ndiyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ambako wekundu wa Msimbazi Simba mida inazidi kusogea, mchezo ambao utachezeka pale majira saa 12 za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kupigwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kama unavyotazama hapa ni foleni kuelekea katika mchezo huu mkubwa, lakini pia ni mchezo ambao unatarajia kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia katika huu uwanja kuweza kuhakikisha kwamba wanashuhudia michuano ambayo inaenda kuchezeka kwa mara ya kwanza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ambao unatarajia kuweza kuwa ni mchezo wa tofauti, lakini pia mchezo ambao unatarajia kuwa ni mchezo wa kipekee ambao utachezwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 10. Na hii ni foleni, mashabiki ni wengi ambao wameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja basi mapema kabisa shughuli inaenda kufana, lakini pia wanaenda kushuhudia kile ambacho kipo ndani ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kama mnavyotazama hapa, mpenzi mtazamaji wa Sanga TV, hii ni foleni ambayo inaingia ndani ya dimba hili la Benjamin William Mkapa, basi moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kile burudani ambazo zinakuwa zikiendelea katika uwanja huo. Tupo hapa kuweza kukupa zile taarifa, lakini pia zile update zote za kimichezo ambazo zinaendelea na kuweza kutokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na hali ya ulinzi katika uwanja huu imekwisha kuimarika, lakini pia ukitazama mashabiki wengi wameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho kitaenda kutokea katika uwanja huu basi moja kwa moja wanaenda kukienjoy. Hili ni shangwe la mashabiki, lakini pia ni watu ambao wanaenda kuhakikisha kwamba pale moja kwa moja majira saa 10 na saa 12 za usiku basi moja kwa moja wanaungana kuweza kuangalia kile ambacho kitaenda kujiri pale katikati ya pichi. Ni Al Ahly wa Baba Afrika wakiwakaribisha Simba Sport Club kutokea hapa nchini Tanzania, mchezo ambao unatazamwa na kuweza kusubiriwa na wengi sana nje na mipaka ya Tanzania, hasa ukiangalia huu ni mchezo ambao mara nyingi umekuwa ni mchezo wa kiushindani, lakini pia ni mchezo ambao mara zote umekuwa ukitoa burudani safi. Simba Sport Club uwanja tayari toka jana tiketi zote zilikuwa zipo sold out, na kinachosubiriwa sasa ni ile dakika 90 kuweza kushuhudia zile kabumbu ambazo zitaenda kutokea pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Sanga TV ambayo tumeweza kuweka kimbi hapa kuweza kukupa zile update zote za kimichezo ambazo mara zote zinakuwa zikitokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Basi moja kwa moja usipatwe kuweza kupita, basi moja kwa moja uweze kushuhudia kila kitu ambacho kinakuwa kikijiri hapa katika dimba hili. Moja kwa moja tunakupa update zote ambazo mara zote tumekuwa tukikupa. Cha kufanya, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification kuweza kuhakikisha kwamba basi hapo moja kwa moja majira hapo baadaye unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile update zote za kimichezo, burudani pamoja na siasa, pasipo kusahau zile habari zote ambazo zitakuwa zikijiri hapa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hawa ni mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza, mashabiki ambao wanatamani kuweza kuona kitu ambacho kitaenda kutokea mara baada ya dakika 90, ambako Al Ahly ndiye ambaye anaenda kupiga na Simba Sport Club majira ya saa 12 za usiku. Burudani ndizo ambazo zinaenda kuangaliwa ndani ya uwanja. Ukiangalia hapo jana tayari uwanja tiketi zote zilikuwa zipo sold out. Inamaanisha uwanja upo full house pasipo na shaka kwamba hii ni mechi kubwa, lakini pia hamasa wiki nzima ambazo zimekuwa zikiletwa na kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanaitwa hapa katika dimba hili la Mkapa kuweza kuhanikisha ama kuweza kutoa burudani katika mchezo mkubwa, mchezo wa kihistoria, mchezo ambao unasubiriwa na mchezo ambao unatazamwa kwenye mipaka ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Na kumbuka kwamba huu ni mchezo mkubwa, maafisa lakini pia viongozi wakubwa wa CAF wanatarajiwa kuweza kuwasili hapa kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanakuja kushuhudia mchezo wa kiufunguzi, mchezo ambao Simba Sport Club wanahitaji kuweza kuandika historia, lakini pia mashabiki ambao mara zote wamekuwa wepesi kuweza kujitokeza, lakini pia wamekuwa ni wepesi kuweza Kuhakikisha basi moja kwa moja wanapata zile update zote ambazo zinakuwa zikitokea nje na ndani ya uwanja mipaka Tanzania. Bwana, hii ni Sanga TV, endelea kusubscribe, lakini pia una nafasi ya kuweza kushare zile content zote ambazo zinakuwa zikijiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kukuhabarisha, lakini pia kuweza kukupa update zote za kimichezo na burudani.